Bwana mtazamaji wa Cawabe Media, nipo hapa na Nanga OG. Inakuwaje mzee?
Kama kawa.
Uko fresh?
Ah, Mungu anatubariki.
Hivi kwa nini uliamua kujiita Nanga?
Hapana, sijaamua. Sijaamua. Ni najua unapofanya kitu watu wakakiona, washauri wanakuwa wengi. Ya mimi nilikuwa najiita Victor kutokana na mimi naitwa Victor, lakini kuna mtangazaji mmoja kutoka Bongo FM anaitwa Ndalu Moko. Yule alinipigia simu akaniambia, bro, kwa nini usitafute jina lingine? Nikawa najiita Bigi kwa sababu nilikuwa naelekea kunenepa. Akanambia Bigi ni wengi, hem jaribu jina lingine, jiite hata Nanga. Sasa alivyoniambia jiite hata Nanga, na mimi kuna mzee mmoja anaitwa Nanga, alikuwa na kigogo, mzee fulani mkuda sana yani. Mtu fulani hivi yani jambo dogo kwake kubwa. Moja kwa moja nikamwona huyo mzee. Kuanzia hapo nikawa najiita Nanga mpaka kesho.
Sawa kabisa.
Yeah.
Umeona ulienda kujitafuta mikoani huko ukaondoka mjini hapa. Nini kilikufanya uondoke hasa hapa mjini?
Ah, mikoani sikuenda kujitafuta. Mikoani nimeenda kufanya kazi kwa sababu watu walikuwa wanaamini mimi naweza nika create vitu na wao wakapata content. Sijui unanielewa. Kwa sababu wameniona kwamba nafanya comedy, basi wao wakaamini kwamba naweza ku create content za comedy na wao zikawaingizia hela. Kwa hiyo nikakubaliana na hao watu niliokuwa nafanya nao, tunalipana vipi? Tukakubaliana malipo. Kwa hiyo mimi nikawa nafanya kazi Morogoro, nimekaa almost miaka 3 kama sio minne, japokuwa ndani ya hiyo miaka niliokuwa Morogoro nikawa na chip mara Mbeya, mara niko Tanga, mara niko wapi, tukawa tunasafiri safiri, lakini yote kwa sababu ya kufanya sanaa na ilikuwa inalipa hela nzuri. Yeah.
Sasa Bwana Nanga, kuna moja kati ya comment ambayo nimekutana nayo leo mapema kabisa kwenye ukurasa wako wa Instagram pale kwamba watu wanauliza ni unawezaje kujimaintain mwenyewe kuishi Buza na kati wewe tayari ni star unajulikana kule ni Uswahilini sana.
No. Ndio. Ndio.
Kwa nini usiishi maeneo kama ya Mbezi hivi wapi makishuashua ambako wengine wanaishi, mastaa wengine wanaishi?
Kwanza mimi sio akishua. Hilo la kwanza, akili zao zikae hivyo, mimi sio akishua. Alafu pili, waache mentality ya kuwaza mtu fulani anatakiwa akae sehemu fulani. Kuna baadhi ya wakubwa wanaishi Buza. Yaani hiyo lazima wajue wakubwa tu kwenye nchi wanaishi Buza. Na ukiachana na Buza, unaweza wakubwa kwenye nchi, unamkuta mtu yuko Kivule, sijui unanielewa. Unamkuta mtu yuko Mpiji Magoe, sijui unanielewa. Kwa hiyo ile mentality ya kusema fulani anatakiwa akae sehemu fulani au fulani anatakiwa awe mtu fulani, hiyo aachane nayo. Huaga siku zote nawaambia, mimi kukua kwangu, makuzi yangu yote naifahamu vizuri Sinza, naifahamu vizuri Mwenge, Masaki sio sehemu kusema naifahamu vizuri, lakini kipindi nakuwa ndio ilikuwa sehemu ya kuja kupumzika, tukiwa tunataka upepo mzuri tuendaga Coco Beach kabla ijawa sasa hivi hivi, sijui unanielewa. Kwa hiyo mimi kutoka Masaki, kutoka Kunduchi, kutoka sijui Upanga ni kutokana na namna ya mimi nilivyojiwekea, sijui unanielewa. Mimi nishakaa Kariakoo karibuni miaka 4 niko Kariakoo, sijui unanielewa. Na hata sasa hivi nikisema natamani kuishi Kariakoo, nina uwezo wa kupanga Kariakoo. Nikisema nataka nikae Masaki au nataka uwezo huo ninao, sijui unanielewa. Lakini comfortable yangu naipata wapi? Yaani na amani yangu iko wapi? Buza, yani kutokana na sehemu nyingi nilizokaa, nilizokuwa. Kwa mfano, mimi nimezaliwa Kigogo, Mwembe Jando, sawa? Nimekuwa hapo. Nimesoma Kigogo CCM, nimekulia Mabibo, sawa, kama kuna sehemu moja unapajua Beach Boy. Kwa hiyo Tip Top naifahamu, Magomeni naifahamu, Mburahati naifahamu, Mabibo mwisho napafahamu, sijui Kagera, Argentina, sijui wapi. Yaani ukanda wote naufahamu, sijui unanielewa. Nimesoma sehemu anaitwa Mbopo A, iko Msumi, Mbezi, sijui unanielewa. Kwa kama nimesoma Mbopo A, ina maana Goba napafahamu vizuri sana. Tegeta napafahamu, Wazoili napafahamu, sijui unanielewa. Kwa hiyo mimi katika sehemu zote ninazozifahamu, comfortable yangu kwa kile ninachokifanya niliona iko Buza. Tangu niishi kule naona kila kitu kinawezekana, kupata location hizi, mzee, maisha ni rahisi. Yaani mimi uwezo kaniambia niishi Sinza ninunue nanasi shilingi 9,000 wakati kule napata 2,000 kubwa kweli kweli. Hapana, ujinga huo sifanyi.
Kwa hiyo ni kama chance ya kusave hela pia.
Licha ya hivyo, yani nakuwa comfortable sana. Yaani Buza naweza nikafanya chochote muda wowote. Hakuna mtu yeyote anaweza kunilimit. Unajua mimi sasa hivi Temeke kuna namna wananichukulia. Yaani wanaona kabisa huyu dogo Temeke iko mikononi mwake, sijui unanielewa. Kwa hiyo watu wa Temeke wamenikubali. Yaani kwa nini mimi ni wa disappoint niende nikakae Goba, sijui nikakae wapi? Hapana, mimi napapenda Temeke, napapenda Buza, Buza iko mabegani. Yeah.
Sawa kabisa. Ulivyoenda Mwanza, nani wa kwanza ambaye alikucheki urudi Dar?
Nilivyoenda Mwanza?
Ulivyokuwa unafanya content zile kuwafanyia watu kule ukasema mpaka ukapata.
Mwanza nilienda kwenye kampeni. Mwanza tulikuwa kwenye kampeni. Mwanza sijawahi kwenda kufanya content, tulienda kwenye kampeni, lakini content tulifanya nani? Morogoro, Mbeya, Tanga, hizo ndo tulifanya. Morogoro alinipigia Kitale. Kitale ndo na sio alinipigia, yani Kitale amekuwa ni blaza ambaye ananiangalia sana maendeleo yangu.
Mlijuana vipi Kitale?
Ni mtandaoni. Sikuwahi, yani kipindi ambacho ananitafuta tunawasiliana, sikuwahi kuonana naye kuzungumza hivi. Ila yeye alikuwa ananicheki mtandaoni. Yani unajua ni mtu ambaye anakusecond kama mwanae. Yani kama sasa hivi nikimzungumzia Madii, sijui unanielewa, yani Madii anaweza kuniamrisha chochote. Unajua eh? Ndio ilikuwa Kitale. Yani Kitale ni mtu ambaye ananiangalia, au unafanya jambo fulani, okay, unafanya jambo fulani, kwa nini unafanya hiki? Sasa usifanye hiki, fanya hiki. Hiki unakifanya lakini hiki mwisho wake unakuwa pale, wewe kwa muda huu fanya hiki. Ya ndio imekuwa hivyo.
Tuzungumzie tasnia ya comedy na entertainment kwa ujumla.
Yes.
Hivi kwako ni sahihi kuziweka pesa zako hadharani kwa maana ya kuzionyesha?
Kila mtu ana malezi alivyozaliwa kwao na alivyokulia kwao. Kuna namna watu wameishi kwa shida, sasa wanaonyesha wamepata. Lakini kuna namna sisi wengine ambao inatakiwa uwe na adabu na hela zako, sio unanielewa? Yaani sio kila hela ya kuionyesha. Sio kila unachokipata lazima mtu mwingine ajue unapata kwa kiasi gani. Watu tuna ndugu, ndugu zetu wanaumwa, yani kwenye familia zetu kuna mikasa kibao na tuliofanikiwa ni wachache. Sasa huu mchezo wa kuonyesha onyesha hela, wewe unaweza kuwa mkombozi wa familia. Wewe utakuwa tegemezi la familia kuanzia mtoto wa shangazi, mtoto wa mama, mtoto wa nani. Kwa kuna namna ambayo tumekuzwa, sio lazima kuonyesha kile unachokitengeneza, lakini kwa anayeonyesha sio dhambi, ni yeye amekuwa hivyo na anachokifanya kwake anaamini ni jambo jema. Kwa hiyo huwezi kumpangia mtu ujui hustling zake zilikuwaje au maisha yake alipitia kitu gani.
Sawa kabisa. Toka umeanza kufanya content ni ushaingiza pesa gani kubwa?
Hamnaga hela ndogo. Hiyo lazima ulijue. Hamnaga hela ndogo. Kila hela inapokuja ndio hicho ulichokitafuta. Si unaelewa? Ukifanya kazi sana utatengeneza hela nyingi. Ukifanya kazi kivivu utatengeneza hela ndogo. Kwa hiyo mimi siwezi kusema niliingiza hela nyingi au naingiza hela nyingi, ninachokipata kwa muda huu kinastahili. Yeah.
Ulivyoanza kufanya content na Joti huko way back ni mabrother na nini, umeshawahi kuingia kwenye mgogoro?
Yule sio Blaza, yule baba yule. Sio blaza yule.
Sawa, mshakosana labda?
Uwezi ukakosana baba yako, labda unatafuta laana. Uwezi ukakosana baba yako. Mtu anakuita, anakupa content, anakupa platform, kwa nini ukosane naye? Kwa sababu kitendo cha kukuita na kukupa platform kwake, haijalishi we ni wa moto sasa hivi au vipi, ila yeye tayari ana legacy yake. Kwa hiyo amekupa nafasi ya kuonekana kwenye platform yako, ni kuna namna unatakiwa umshukuru kabla ya kuanza kuleta complain. Na sidhani kama kuna kijana yoyote ambaye amefanya kazi na Joti anaweza akaleta complain kusema ana changamoto naye. Huyu atakuwa mtovu wa nidhamu na akili hana. Kwa sababu yule mzee sio mtu wa kugombana na mtu alafu apendi dhuluma. Ukifanya jambo vizuri hata kulipa hela yako. Sio mtu ambaye nitakutumia kesho nitakutumia, hapana. Yule mzee hata sasa hivi ukimwambia bwana nimekwama sehemu fulani, muwe mmefanya kazi hamjafanya kazi, atakutumia hela. Yaani apendi unyanyasike kama mnafahamiana. Yeah.
Lakini swala la mwisho pia Bwana Nanga, umekuwa kwenye game ya industry ya uchekeshaji kwa miaka mingapi sasa?
Ndio. Muda mrefu.
Muda mrefu.
Muda mrefu kweli kweli, kama kumbukumbu zako wewe ulikuwa shule. Ehe, kwa sababu mimi nakumbuka mimi nimeanza kufanya mashairi 2008. Ndio nimeanza kufanya mashairi, niko form 1. Nimeanza kufanya mashairi mpaka 2011. Kutokea hapo tukaja tukaanzisha kundi linaitwa Serious Fun. Ndio tukalianzisha. Kwa hiyo miongoni mwa watumiaji simu mara kwanza kwanza walikuwa wanajiunga na Instagram, sisi ndo sababu ya wao, kwa sababu walikuwa wanaingia kuangalia Serious Fun. Ndo hapo likaja kundi kama Timamu, akaja Mkali Wenu, kina Ebitoke, kina nani, kina nani, ndo wakaja hao watoto wengine wote mnaowaona wanafanya vizuri, ila chimbuko lilianzia Serious Fun.
Lakini pia kwa miaka hiyo yote ambayo umekuwa kwenye tasnia, ni ushawahi kufikiria labda kuanzisha show?
Yeah.
Maana tunaona wengine wanaanzisha show na wanapata pesa nyingi kabisa mkwanja mrefu. Wewe kwa upande wako labda?
Show sio jambo dogo. Show sio jambo dogo. Sio, ai nataka toke. Sawa. Show sio jambo dogo. Show ni kitu ambacho Sio kila mtu ambaye anaweza akasema anaanzisha. Kwa wale ambao wameweza kuanzisha na wanafanikiwa, tuwapongeze, wanafanya vizuri, sio unanielewa? Yani ukiliona jukwaa kama Watu Baki sio kitu kidogo. Na ukiona jukwaa kama Cheka Tu sio kitu kidogo. Ukimwona Steve Nandalo anafanya show sio kitu kidogo. Kwa hiyo au ukimwona Joe Master vile anavyofanya sio jambo dogo. Kwa hiyo nadhani ni muda sahihi utafika, wawekezaji wakijitokeza tutafanya. Lakini kwa mimi sasa hivi nguvu yangu kusema nitaandaa show, kwa sababu mimi nikisema niandae show juu naenda kufanya ya nani live performance. Kwa hiyo unanielewa, stage play. Sasa stage play ina vitu vingi kuliko stand up comedy. Sijui unanielewa. Kuna namna ya kuandaa seti jukwaani, kuna namna seti kuingia na kutoka, yani kuna vitu vingi kuandaa pale kwenye stage. Kwa hiyo maandalizi ni mengi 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 mengi. Kwa hiyo panapo majaliwa tutafanya, ila bado.
Sawa kabisa. Nanga, hivi upo kwenye mahusiano wewe?
Sasa mimi ukiniangalia ni ng'ombe se. Hata ng'ombe ana mahusiano bana. Mimi niko kwenye mahusiano, mahusiano yapo vizuri tu.
Sawa kabisa. Umesema kwamba way back uliwahi kuachana na ex wako kwa sababu mke.
Sio ex, mke yule nilioa.
Sawa, mliachana kwa sababu ulikuwa hauna pesa.
Hapana, alinizidi kipato. Sio kwamba sikuwa, yani alinizidi kipato akaona hatakiwi kutawaliwa, akatamani kujitawala mwenyewe yao.
Alikuwa na pesa kuliko wewe. Hapo before uliwahi kuingia kwenye mambo ya masumbwi, yani nani ambaye alikuinspire kuingia huko?
Mimi nimesema nimezaliwa Kigogo Mwembe Jando. Kwao nikahamia Mabibo. Nilivyohamia Mabibo kuna sehemu panaitwa Beach Boy. Nimewakuta michezo yao ni ngumi na mbwa. Yaani wanapenda kuchezea mbwa na ngumi, ndio michezo wanaoipenda. Kwa hiyo sasa mimi mbwa naogopa mpaka leo. Kwa hiyo nikaona hapa ili niendane na watu nikaingia kwenye ngumi. Kwa hiyo kuingia kwenye ngumi, sasa ngumi kipindi kile ilikuwa ni bora ucheze amacha kuliko pro. Pro ilikuwa ina hela. Amacha ukicheza utaenda askari magereza, utaenda JKT, utaenda JW, sijui unaelewa. Kwa hiyo tulikuwa tunapambana sana kucheza amacha. Lakini sasa mimi nilikuwa sio kimbilio langu. Yani sio kama nani bwana Champezi. Champezi anazipenda ngumi ziko kwenye damu. Mimi ilifikia stage nikaona kabisa sasa hapa nikiendelea naweza nikawa taila. Watu wanalenga sana kichwa. Umeona bwana? Mimi nikaona bwana kasomea hoteli, nikaenda kusomea hoteli, kwa hiyo mimi nikawa bwana hotelia, nikawa
Elimu yako kabisa umesomea nini wewe?
kwenye taaluma mimi nimesomea hoteli ambaye naweza nikahudumia vizuri kabisa kwenye level ya waiter, lakini pia jikoni naweza kuwa msaidizi wa shefu kwa sababu sijafikia level ya kuwa shefu, ila hivi vitu vya kijingajinga na kutengenezea.
Hoteli.
Yeah.
Sawa kabisa. Tunakuja kwenye swala hili la Memkwa. Nimeona Steve Mweusi na Mary Michael inasemekana kwamba wapo kwenye mahusiano. Wewe unafahamu chochote kuhusiana na hili swala?
Hapana, mahusiano siri mpaka mtu amue kutangaza. Mimi ninachojua Steve yule ni kijana wake wa muda mrefu. Ya, wa muda mrefu kweli kweli, toka mumfahamu mpaka leo mnamfahamu. Kwa hiyo mimi ninachojua wanafanya kazi, lakini kama wana mahusiano Mungu awabariki waoane sasa.
Memkwa series inafanya vizuri sasa hivi. Wewe labda ushawahi kufikiria kuanzisha nawe series yako, au hata kabla ya kuanzisha wewe ulikuwaga unafikiria kuanzisha series?
Sana. Memkwa inafanya vizuri. Memkwa mimi ni miongoni mwa watu wa mwanzo kupewa ile idea. Na naamini ningeonekana kama sio episode ya kwanza basi ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya tano huenda ningekuwa nishaonekana. Lakini mimi Steve nazungumza naye sana na kijana wangu, unajua wote tuko udi moja, wote buza ile. Si unanielewa? Sasa kuna namna ambayo mimi huwa namuelekeza, sawa tutafanya, ngoja tufikie sehemu fulani, tutafanya. Watu wanakuhitaji, sawa, mtu afanye jambo fulani, tunafanya muda fulani, si unanielewa? Kwa hiyo Memkwa inafanya vizuri, miongoni mwa series zinazofanya vizuri YouTube ni ile, inafanya vizuri sana. Kuandaa series sio jambo dogo. Na ukiona watu wameandaa basi heshimu. Kuna namna gharama imetumika. Kwa hiyo tuwapongeze wenzetu wanafanya vizuri, na tutakapopata majaliwa wataanza kuviona vyuma, kwa sababu changamoto ya kufanya series budget na production. Production tunayo, budget zipo, inshallah.
Sawa kabisa. Tunafahamu kwamba hapo nyuma ulipotea kwenye game, ukawa umekaa kimya kabisa, na baadaye Shaffie ndo akawa kama amekurudisha kwenye game. Ni changamoto gani ambayo ilikuface wewe? Unajua wewe ni brother kwa Shaffie. Ni changamoto gani ambayo ulikutana nayo kufanya kazi na Dogo?
Sasa kipindi nakutana na Shaffie nilishaacha ujivuni.
Yaani kipindi ambacho nakutana na Shaffih ilikuwa Mungu nione. Yani tayari ushaomba dua zote. Ndio Shaffih anapiga simu kwamba brother, nataka tufanye kitu. Nikamwambia sawa, uko wapi? Nikamwambia niko Kitunda. Yeye hakuniambia uko wapi, lakini nilipokutana naye ndo akaniambia anatoka Bunju. Kipindi hicho anakaa Bunju. Na nikakutana naye, nilipokutana naye nikashuti naye. Mimi nikashuti na kamera kama clip 3. Yeye akaomba ashuti na simu yake, lakini nikashangaa na simu yake tukashuti kama clip 40 na ila mimi na kamera nilipata clip 3 tu. Nikaja kugundua urahisi wa watoto wa sasa hivi wanachokifanya. Nikaona na simu ni bora zaidi kuliko kutumia kamera kwa muda ule. Na yeye ndo amefanya nimekuwa na spidi nzuri na mwitikio mzuri kurudi mainstream. Kwa hiyo Shaffih naye ashukuriwe sana. Yeah.
Sawa kabisa. Swali langu la mwisho, wewe tunafahamu kwamba umeachana na mke wako, umesema nisimuite ex. Unawashauri nini vijana ambao sasa hivi wanatamani kuingia kwenye mahusiano na wanawake
Hamshauriwi, hapana. Sumeona watu wako laza watembee na mama zao, wamewabandika majina wanaita mashangazi. Uzuri bwana Gen Z hamshauriwi. Na sisi hatuna huo muda wa kuwashauri. Nyinyi kama mnahisi mama zenu anawatosha, tembeeni nao, muendelee kupata laana na hamtafanikiwa. Yani mimi siwezi kukaa kabisa nikawashauri Gen Z. Gen Z hawashauriki kaka. Sasa kama watu waliweza kumkosoa Bakhresa wakamwambia unafanya kazi masaa 24, we ni saa, unafikiri utamshauri kitu gani? Mzee wa watu yule anaheshimika kweli kweli kwenye taifa hili, lakini mtu ka comment kabisa, mzee unafanya kazi masaa 24, we ni saa. We Gen Z unaona watu wa kawaida. Gen Z wao wanachokiona kizuri wafanye. Wafanye.
Bwana, big time sana bwana Nanga.
Asante sana, asante sana.